Kwa majina naitwa Daniel Kenneth Watson Mwaitebele, ni katibu wa shirikisho la umoja wa machinga wilaya ya Mbeya Vijijini. Tuko hapa kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa Mbeya Vijijini Shida Patali Shida Patali kwa kuweza kutukusanya vijana na makundi yote maalum ndani ya wilaya yake ya Mbeya Vijijini. Ameweza kuongelea mambo mengi ambayo ni fursa kwa vijana na amesisitiza kwamba ni lazima vijana tushikamane, tuwe pamoja ili tuweze kutimiza vitu hivi alivyotuahidi. Mbunge wetu pia ndani ya hotuba yake kila mtu ameifurahia kwa sababu ni hotuba ambayo imegusa kila eneo. Hasa amegusa eneo muhimu ambalo kila Mtanzania anatamani kuwa nalo. Eneo hilo ni eneo la amani.
Nataka niwaombe muungane na mimi na nyinyi, nafasi yenu ni moja tu, kuhakikisha mnalinda amani. Yeyote ambaye atazungumza tofauti na amani awe adui yetu, ili mikakati tulionayo tuifanye kwa pamoja kwa utulivu.
Ametusisitiza tukashikamane, tukafanye kila jambo linalowezekana. Sisi kama viongozi tunamwahidi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge wa Mbeya Vijijini Shida Patali Shida Patali kwamba tutaenda kuwahamasisha watu, tutaenda kukaa na watu pamoja kuwaeleza umuhimu wa amani, kwa sababu haya yote tunaoahidiwa na Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mbunge wa Mbeya Vijijini Shida Patali Patali, bila amani tutakuwa hatujafanya chochote. Tunamwahidi sisi umoja wa machinga mkoa wa Mbeya Vijijini ni umoja ambao unaenda kumuunga mkono rais kwa vile alivyoongea kwamba hatutashawishika, hatutakubaliana na mtu yoyote ambaye anaenda kuvunja amani, kwa sababu tumeshaona dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge wetu wa Mbeya Vijijini ndugu Shida Patali Patali kwa yale malengo makubwa ambayo wametuahidi. Sio kutuahidi tu, leo ni moja ya vitu ambavyo wametuonesha sisi vijana anaweza akatufanyia nini na tukawa kwenye njia gani. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba Watanzania kwa ujumla na wa Mbeya Vijijini tuwaamini viongozi wetu, wamekuja na fursa thabiti kwa ajili ya kutuweka vijana katika malengo thabiti. Sisi viongozi wa machinga tunawakumbusha watu kwamba hatutatumika tena wala kuhusika na vurugu zozote kwenye nchi yetu hii, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani. Amani sio kitu ambacho mtu anapewa, ni vile anavyokitunza na kuweza kukiweka sawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa mbunge Shida Patali Patali, mbunge wetu wa Mbeya Vijijini, kwa fursa hii kubwa na dhamira kubwa ya kutuunganisha wana Mbeya Vijijini. Naamini na sisi hatutamwangusha, tutaenda kuungana naye na kwenda kuwashawishi watu, Mbeya ikawe na amani na Tanzania ikawe na amani. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa David Aaron Mwasyunga, ni mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Mbeya. Nichukue nafasi ya pekee kumshukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Patali Shida Patali, kwa fursa aliyotupa ya kutukutanisha makundi maalum siku ya leo. Lakini pia kwenye mkusanyiko huu tuliokuwa nao leo na Mheshimiwa mbunge, amekuwa na nafasi ya kuzungumza mengi pamoja na kuwa na hotuba nzuri ambapo amezungumzia masuala ya ajira kwa vijana, lakini pia amezungumzia swala la kutupambania kwenye makundi tofauti tofauti. Lakini kitu kikubwa zaidi alichotuomba ni namna ya kudumisha amani ya taifa letu, kulinda amani iliyopo. Lakini na mimi kama mwenyekiti wa taasisi ya bodaboda wilaya hii ya Mbeya, ninaahidi tutailinda amani iliyopo, tutampa ushirikiano Mheshimiwa mbunge kwa namna moja ama nyingine. Hakutakuwa na shida wala hatutaweza kushawishiwa wala kushauriwa ili kujiunga na makundi ambayo yana nia au malengo ya kupoteza amani ya taifa letu. Tutailinda amani kama bodaboda, tutasimamia amani, tutaendelea kushauri na watu wengine na kuwashawishi waendelee kulinda amani yetu. Asante sana.